Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashi Bahashem Laka kwa Dash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania. Bahashem ni kwa jina la Yahawashi, ni mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashi. Bahashem tena ni kwa jina la Laka kwa Dash, ni jina la Roho Mtakatifu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania. Kwa hiyo somo la leo tunaenda kuona vilio, ole na maombolezo ambayo yalitabiriwa kutokea katika hizi siku za mwisho, na ndio maana sasa hivi unaona kuna mafuriko, kuna ajali zimeongezeka, kuna njaa, kuna wimbi la kutokuajiriwa, kuna maumivu ya kila aina. Tukienda kwenye swala la maadili, mambo hayaeleweki. Nafika sehemu mpaka kuna rafiki yangu nilikuwa naongea naye, kwa sababu yeye hajui nini kinaendelea. Unaona, yeye ni kama kawaida anaichukulia dunia, anajaribu kujitahidi, lakini imeshindikana. Yaani imeshindikana tu hata kuwa na mwanamke. Yaani sio kwamba atulie hata nyumbani basi awe hata kama hajatulia at least awe ajitahidi kufanya yale ambayo mke yanampasa kufanywa, lakini hata hiyo imeshindikana. Unaona, imeshindikana kukaa na watoto, imeshindikana kukaa na mume, imeshindikana kufanya chochote, kwa sababu haya mambo yote yaliandikwa ndio dalili za ule mwisho. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ezekieli 2 mstari wa 9. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Imeandikwa, nami nilipotazama mkono ulinyooshwa kunielekea, na tazama gombo. Na kama unavyojua gombo ni Biblia, gombo la chuo lilikuwa ndani yake. Unaona, na hili gombo la chuo lilikuwa limeandikwa nini? Akalikunjua mbele yangu, kama tunavyofanya sasa hivi tunalikunjua tukiwa njia panda, tukiwa tunafanya hizi video katikati ya wiki. Nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Unaona? Kwa hiyo hii Biblia imejaa maombolezo, vilio na ole ambavyo havina budi kutokea hizi siku za mwisho. Unaona? Ngoja tutafute mstari mwingine. Zani upo kwenye Ezekieli 7 kama sijakosea. Ni Ezekieli 7:6. Anakwambia Ezekieli 7, nitaanzia mstari, nianzie wa kwanza. Anakwambia tena neno la Bwana Yahawa lilinijia kusema, na wewe mwanadamu, Bwana Mungu Yahawa Bahashemu Yahawashi aiambia hivi nchi ya Israeli, ambayo nchi ya Israeli ni sawasawa na kusema wana wa Israeli, mwisho mwisho umezijia pembe nne za nchi. Unaona? Utaona ilikuwa inaongea wana wa Israeli. Tukiendelea kusoma, anakuambia sasa mwisho huu unakupata, nami nitakuletea hasira yangu, nitakuhukumu sawasawa na njia zako. Unaona? Nami nitakupatiliza machukizo yako yote, kwa sababu wana wa Israeli walimuasi Mungu. Babu zetu walimuasi Mungu, na sisi tunaendelea kumwasi Mungu, japokuwa tunazidi kuwaonya, lakini bado mnaendelea kumwasi Mungu, mnaendelea kufanya yasiyostahili. Ushoga unazidi kuongezeka, maadili kumomonyoka, tunazidi kuabudu miungu mingine. Watu wanaabudu Yesu Kristo, wengine wanaabudu Alamu, sijui Muhammad, wengine wapo katika dini zote hizi mbalimbali, wengine wapo kwenye uchawi, wengine wapo kwenye uganga, wengine wapo, sisi hatuamini Mungu na hao wapo pia. Kuna wengine ndio hivyo tu, wanakuambia kwamba mimi dini ni kufanya yaliyo mema. Nakwambia jicho langu halitakuachilia wala sitaona huruma. Na sasa hivi kama umeanza kuona mabalaa yameanza kuongezeka, unaona, katika pande kune za dunia na hapa nchini kwetu.
Kuna watu tu hapa nyuma ninapokaa hapa Mbeya, kuna mlima nyuma yangu hapa nilipokaa walisombwa na matope, mlima ulimeguka ukawasomba. Kuna watu Arusha walikufa. Bali nitakupatiliza njia zako na machukizo yako yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo tunakoelekea huko, watu watajua Mungu wa Israeli hawa Bahashemu ya Washai bado ndiye Mungu, kama mataifa walivyojua kipindi Mungu anatutoa kutoka Misri, alivyofanya hukumu katikati yao mpaka akapata lile jina tunaita Elishadai, ambalo linakuambia pepo. Walimbatiza jina la pepo mataifa. Bwana Mungu ya hawa asema hivi, jambo baya, jambo baya la namna ya pekee, angalia linakuja, ambayo ni mwisho wa dunia, dhiki kuu. Alama ya mnyama, ambapo alama ya mnyama italeta dhiki kuu, dhiki kuu italeta mwisho wa dunia ambao utakuja kwa njia ya mabomu ya nyuklia. Mstari wa 6 anasema mwisho umekuja, mwisho huu umekuja, unaamka ukupate, angalia unakuja. Nitarudia tena, ngoja nirudie 5 ili nifike 6. Bwana Mungu asema hivi, ni jambo baya, jambo baya la namna ya pekee, angalia linakuja. Jambo gani? Mstari wa 6, mwisho umekuja, mwisho huu umekuja, unaamka ukupate, angalia unakuja. Ajali yako imekujia, wewe ukaae katika nchi hii, majira yamewadia. Ukae katika nchi ya Tanzania, nchi ya Kongo, Afrika kwa ujumla. Ukae bara la Amerika Kusini, bara la Amerika Kaskazini, Ulaya, Asia na Mashariki ya Kati. Unaona, kokote kule uliko, ajali yako imekujia, wewe ukaae katika nchi hii, majira yamewadia, siku ile inakaribia. Siku gani? Dhiki kuu, pale ambapo alama ya mnyama itafanywa kuwa ya lazima. Siku ya fujo, wala si ya shangwe milimani. Basi hivi karibu nitamwaga ghadhabu yangu juu yako. Hivi karibu. Kwa hiyo hili ni swala la miezi, swala la siku, swala la wiki, swala la masaa yajayo baadaye. Mungu atamwaga ghadhabu yake na itaongezeka, itamea katika nchi. Nitatimiza hasira zangu juu yako, nami nitahukumu sawasawa na njia zako, nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Jicho langu halitaachilia. Kwa hiyo wakati huu usitegemee neema yoyote. Unajua zamani Mungu alipowaleta maadui zetu akatuchukua kutupeleka utumwani ili kutimiza laana ya sheria, kuna baadhi yetu at least tulikimbia tukaweza kujificha. Sasa hivi hautakuwa na pa kujificha. Huu mwisho unakuja katika pande kuu za dunia. Narudia mstari wa 9, nakwambia jicho langu halitaachilia wala sitaona huruma. Nitapatiliza njia zako na machukizo yako yote yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana napiga. Tarudia hapo, jicho langu halitaachilia wala sitaona huruma. Nitakupatiliza njia zako na machukizo yako yote yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua kuwa mimi Bwana napiga. Angalia siku hiyo, angalia inakuja. Ajali yako imetokea, fimbo imechanua, kiburi kimechipuka. Ni kwa sababu ya viburi. Watu siku hizi wana viburi bwana, hasa watoto wa kike, viburi vimejaa. Naona Hili Mathayo 24:3. Anakuambia hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Unaona, kama tulivyosoma kwenye Ezekieli 7, anakuambia Yahawashi akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya wengi, kama unavyoona sasa hivi. Point iko mstari wa 6. Utajuaje kwamba sasa hivi tumekaribia ule mwisho? Anakuambia nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe. Kama unavyoona Mashariki ya Kati, kati ya Israeli na Irani, kati ya Israeli na Palestina, kati ya Urusi na Ukraini, kati ya Urusi na mataifa ya NATO, kati ya Marekani na Urusi. Unaona, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Anakuambia kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, kama unavyoona sasa hivi ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa. Hapa Tanzania tumepatwa na njaa mpaka tunaagiza mahindi ya misaada kutoka Marekani. Unalifahamu hilo swala? Unaona? Na matetemeko ya nchi mahali mahali. Unaona?
Hapa kuna kitu ameruka hapa. Hapa kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Kwenye Biblia ya Kiingereza nakwambia there shall be famine and pestilence. Nilikuwa natafuta hiyo famine and pestilence. Pestilence ni magonjwa. Ngoja tufanye hivi. Twende turudi tena kwenye Ezekieli. Pestilences. Turudi kwenye Ezekieli. Ngoja turudi tena kwenye Ezekieli hapo. Ezekieli 10 na ngapi? Ezekieli, ngoja tusome 7:15, anakuambia upanga uko nje, ambazo ni upanga ni vita, na tauni na njaa zimo ndani. Naona kutakuwa na upanga ambao ni vita, kutakuwa na tauni. Kwa mfano kama leo nimeona habari sijui homa ya nyani imeibuka huko Kongo, kama si ilikuwa ni BBC ile. Hata hapa Tanzania kuna mlipuko wa vipindupindu. Unaona, hiyo ndio tauni. Mlipuko wa polio huku nyanda za juu kusini na Zambia, nchi za jirani, na Malawi na Msumbiji. Kuna mafuriko sijui ilikuwa ni South Africa au wapi huko. Kwa hiyo hiki ndio kipindi chenyewe. Nakwambia yeye aliye nje mashambani atakufa kwa upanga, na yeye aliye ndani ya mji. Mashambani ni kama hizi nchi ambazo hazijaendelea, ndani ya mji ni kama nchi za magharibi. Kwa hiyo kwa wale watu wanaosema haya mabaya yatatokea nchi za magharibi, kwa mfano kama vita ya tatu ya dunia, watakaoathirika sana ni nchi za magharibi. Hapana, kila mtu ataathirika kwa namna yake. Vita inapotokeaga inaambatanaga na magonjwa na njaa. Kwa mfano kama mataifa magharibi wakipigana, sisi tunawategemea kwa kila kitu.
Kwa mfano kama Tanzania sisi hapa hatuwezi hata kuzalisha paracetamol hapa. Mataifa ya nje wakipigana, ina maana misaada yote ya dawa, misaada yote tunaopokea huku itakwama. Kwa hiyo huku tutakuwa na janga la kiafya, tutakuwa tuna janga la njaa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji kutoka nje. Kwa mfano kama huku Mbeya sasa hivi imefika sehemu, na Mbeya ni kama vile kikapu cha Tanzania, kikapu cha nafaka cha Tanzania. Mbeya inalisha mpaka Zanzibar, achilia mbali Tanzania bara. Na siku hizi wakulima, kama ulikuwa hujui, hawawezi kulima bila mbolea. Na hizo mbolea zinaweza zikawa zinatengenezwa Tanzania, lakini kuna viunganishi lazima vitoke nje. Kwa mfano kama kuna kiunganishi kimoja kinaitwa potash, kinazalishwa nje. Na kwenye vita mara nyingi, inapokuwa vita inapotokea, hususan vita ya dunia, kutakuwa hakuna usafirishaji wa anga, kutakuwa hakuna usafirishaji wa bahari. Unaona? Kwa sababu ni nani atakubali meli yake ipite pale Mashariki ya Kati au bahari ya India au Pacific wakati kuna vita inaendelea? Na vita ya tatu ya dunia itahusisha bahari zote kuu. Anga nalo litafungwa pia. Ndio maana Biblia inakwambia hapa, yeye aliye nje mashambani atakufa, ambao ni huku Afrika. Unaona? Kwa upanga, na yeye aliye ndani ya mji njaa na tauni zitamla. Kwa hiyo hauna namna ya kupona wala kukimbia. Namna ya kupona na kukimbia ni kutubu na kurudi kwa Yahweh Bahashem Yahushai, Mungu wa Israeli. Na tumai umepata kitu na umepata kuelewa vichache. Tukutane katika somo linalofuata.